Kesho Alhamis tuko nataka tufanye rehearsal. Tunasubiri wale wenzetu wa Kivumbi na Jasho kutoka Kongo, kama watakuwa wamewasili, tutapiga rehearsal, tutawaita waandishi, lakini hiyo haijakuwa bado haijathibitishwa. Kwa hiyo Ijumaa ndio official tunakwenda kulaunch hamasa zetu. Jumamosi tuna jogging, tuna hamasa ya kuuza ticket wilaya zote, alafu Jumapili ni Kivumbi na Jasho. Hiyo ni ratiba ya wiki hii kwenye hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tuweke mfano jamani, tukateni ticket mapema, tuje Benjamin Mkapa, tuje tushangilie, na naamini tumekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu kwa mashindano haya Afrika msimu huu, tumekuwa tukiwa support, na hii ndio siku ya wao kwenda kutujibu kwa kupambana kuipeleka timu yetu kwenye hatua ya nusu finali inshallah. Natamani kuona timu za Tanzania mbili kwenye hatua ya nusu finali, mimi kama Mtanzania, lakini nikikumbuka uhalisia nafunga kinywa changu kwa sababu imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu, usimuombe usio maliziani. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ningetamani tuwe na timu mbili, kama kwa robo finali tuingie robo finali, tuwe na timu mbili kwenye nusu finali. Lakini nikikumbuka imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako, nafunga kinywa changu. Mungu ataamua itakavyotaka kuwa, tutapokea kama Watanzania yote tutayapokea, ya kheri na ya shari tutayapokea, tutasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kilanga komo nyumbani. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali, tumalize hili jambo. Mimi na nyie tutaimba pamoja hapa Kivumbi na Jasho. Sasa ule wenu msitikie. Mimi na nyie tutafunga press ya leo kwa kuimba Kivumbi na Jasho. Maswali?
Pale kumekuwa na taarifa za mchungaji Mashimo, unazichukuliaje?
Taarifa za nani?
Mchungaji Mashimo
Ah, mchungaji Shimo, yule sio Mashimo, ni Shimo. Mchungaji Mashimo bwana. Mimi ni kijana mdogo sana kwa mchungaji Mashimo. Baada ya press conference nikaifuatilia ile press conference yake, na Mwenyezi Mungu yule bwana amempa kipaji. Unajua kile ni kipaji kuzungumza kwa kubwata. Kile ni kipaji. Ndio maana bwana akizungumza mishipa ya shingo inamtoka yote. Nikafuatilia ile press yote, huyu hoja yake ya msingi nikagundua kumbe hapa issue ni maokoto. Yaani issue ni maokoto. Kwa bwana kapiga piga maneno, wiki haijakaa sawa kwenye sadaka. Kosa anataka Yanga tumpe sadaka. Sasa mimi ni kijana muungwana. Nimefika hapa nimeomba namba yake, mmenipa, nimemtwangia, nimejitambulisha, kakata simu. Mimi lengo langu nimchangie, kama ana buku tatu, buku nne nimchangie. Kataka sadaka, nimchangie.
wanasema kuna utata jinsi ambavyo umejitambulisha.
Ah, yeye amesema anafahamika mpaka wapi? Mbinguni. Nikamwambia Gabrieli hapa malaika nimekupigia simu, nikutumie kwa namba hiyo hiyo. Anasha Gabrieli gani? Sasa mbinguni gani anafahamika? Eh bana, yes kasema mpaka mbinguni anafahamika. Nimempigia juzi mashuhuda, bana Gabrieli malaika hapa, nikutumie kwa namba ipi? Wewe Gabrieli gani? Nikamwambia he? Wewe si malaika unafahamika na mbinguni. Kakupigia Gabrieli sasa hapo zungumza naye. Kakata simu kakimbia. Mwambieni mchungaji namba yangu ndio nilompigia mwisho 15. Maokoto yapo nitampa. Si anataka sadaka, tampa buku tatu buku nne nitampa. Apate kutulia kidogo. Maana yake unajua inampea kimuhemue Yanga, inampa kimuhemue. Kwa hiyo tumtulize na maokoto atulie. Kuna watu wengine mpaka maokoto.
Anasema Yanga timu yake, anasema Yanga timu yake.
Kweli nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Hajakosea yule ni Yanga, kwa sababu nchi hii kila anayezaliwa ni Yanga. Ila bahati mbaya kwenye mambo ya kimaisha kwa mtu anaweza akakengeuka kaenda huko kaenda huko kaenda huko, baadaye anarudi wote nyumbani. Kwa hiyo sisi kama ni Yanga tunamkaribisha na hatuna shida naye. Kama issue ni maokoto tutampa, wala sio na shida. Swali lingine?
Yaani haufikirii kumpa ofa ya tiketi akaja kutazama?
Tiketi hawezi kupata tiketi. Yanga wenyewe wanunue tiketi, tumpe yeye Mashimo tiketi. Tiketi hawezi kupata. Atulie tu afanye mahubiri huko, eh? Karibu.
Yanga amekuwa na kuhamasisha wanachama kwa ajili ya watu ambao wanachangia damu. Pengine hii kama Yanga mnaipa nguvu gani na mnategemea nini kwenye mchezo huu kupitia hii program?
Eh bana, umenikumbusha kitu cha msingi kweli ndugu yangu. Asante sana bana. Eh bana, tuna hamasa hii inaendelea sasa hivi mtandaoni. Siku ya tarehe 28 kama mnafuatilia, tulifanya siku tunazindua hamasa yetu tunaenda Nigeria. Niliwaambia hapa Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kuna kampeni ile ya kupinga mambo ya ukatili na unyanyasaji. Kwa hiyo hamasa yake, yani uzinduzi wake ni siku ya tarehe 28 pale Leaders. Wakateua Young Africans tuwe mabalozi wa hiyo kampeni, na sisi ni timu ya wananchi tukalipokea hilo ombi lao, tumekuwa mabalozi wa hili zoezi. Tarehe 28 pana shughuli nyingi zinafanyika pale. Watu watakuwa elimu pale na kila kitu na kila saa kuna tukio la pia la kuchangia damu. Kwa kuwa sisi Young Africans ni club kuchangia Jangwani na kule Mloganzila, tutashiriki pia tarehe 28 kwenye zoezi la uchangiaji damu pale Leaders Club. Sasa hili zoezi linakwenda kwa zawadi yule shujaa ambaye anakuja kuchangia damu. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, makampuni na mataasisi, kwanza niwapongeze sana kwa mwitikio mkubwa ambao mmekuwa nao mpaka sasa hivi wa kununua tiketi kwa ajili ya kugea kwa hawa mashujaa wetu. Kwa hiyo ni wao mashabiki wa Young Africans ambao mmeumbwa na uungwana wa kusaidia wengine, tunawakaribisha Leaders Club siku ya tarehe 28 mje mchangie damu. Kwa hiyo ndugu yangu, kujibu swali lako, hili zoezi ni muhimu sana, tujaliacha na tunaendelea nalo mpaka sasa hivi. Naona mwitikio ni mkubwa wa watu wanaendelea ticket kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Swali lingine tafadhali. Nani? Jeni, karibu.
Ali, moja kati ya interview ambazo umefanya siku ya leo imenukuliwa ukizungumza kutoa sababu ya beki wenu wakati Mamadou Doumbia kuto kucheza kwenye kikosi cha kwanza ni lugha, kushindwa kuelewana na wenzake. Sasa kumeibuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kabla hamkumsajili na maana hamkufanya scouting ya kutosha ama ni nini? Tuweke sawa kwenye hili.
Yala Mibuko amesema
Yes.
hawa watu hawajui football bana. Hawajui mpira kabisa. Silijibu. Nikijibu hili swali utapatisha. Kwa hiyo swali, je, nashukuru kwa swali lako.
Hamna Ali kujibu.
Tuchati dada, tuchati. Swali lingine, maana hilo ndio itakuwa msingi wa press conference ya leo. Mtasahau kibunda tulichopewa, mtasahau kivumbi na jasho hapa, mtasahau kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu, tuli reserve.
Mada kuu mtandaoni Ali.
Mada kuu mtandaoni ni yaumul Juma na Jumapili. Hakuna mada nyingine zaidi ya hiyo. Yaani mtandaoni sasa hivi story kubwa ni mechi ya Ijumaa na Jumapili. Tanzania Jumapili kuna mchezo mkubwa hapo. Ndio watu wanaojadili kivumbi na jasho. Hakuna mada nyingine kubwa zaidi ya hiyo mtandaoni sasa hivi. Swali lingine kama lipo tumalize. Karibu.
Wakati unaongea na msemaji wa serikali hapo, umegusia swala la kuongezewa fedha milioni 10 badala ya milioni 5. Itachagiza nini hiyo kwa Yanga, pengine morali kuongezeka zaidi mtakapokuwa endapo kama mtakuwa mmefika katika nusu? Zungumzia hilo general, kwa sababu uligusia tu mwishoni. Sasa nataka ongea official tupate.
Sawa. Bana, nimetoa kusema kwamba hizi fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anazitoa kwa timu zote mbili kwenye michuano ya kimataifa, kwa namna moja au nyingine, hizi fedha zimesaidia kuongeza ushindani kwenye vilabu vyetu. Sisi na ndugu zetu hawa ni watani. Kwa kila mtu anataka kushinda, amtanie mwenzake. Na sasa hivi sisi hapa jumla tuna 50, si ndio bana? Jumla tayari 50 na wao wana ngapi? 55 eh? Kwa maana yake tunaamini tutapofikia wote mwisho sisi tutakuwa tuna zaidi wao. Si umeelewa eh? Kwa sababu shekhe kupata moja kwa Wydad sawa na tatu. Piga mahesabu vizuri. Kwa hiyo tunachomuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi tunaamini tupo mguu mmoja nusu fainali. Na Jumapili tunakwenda kupambana kuipeleka hii timu kwenye hatua ya nusu fainali mazima kabisa. Itakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki hatua ya nusu fainali ya CAF. Na waandishi, sijui kitu tena wamenikumbusha, sijui kitu imekuwaje siku hizi. Yaani nyie mnabishana na Yanga. Yaani nyie mnabishana mnataka muizodoe Yanga, yaani mnabishana na Yanga. Tunasema si timu ya kwanza, mnabishana sasa. Ndugu zanguni, mwenye rekodi za performance manini manini, si CAF mwenye mashindano, si mwenye rekodi zake. Haya, CAF kasema timu gani Tanzania imecheza nusu finali? Kasema timu gani? Hakuna. Yaani sisi na Madunduka ndio tunasaka nafasi ya kwanza, huyo ndio mwenye mashindano. Sasa wewe shekhe unatoa mfano mashindano Kweusi huko bingwa anapewa tende na maziwa, shekhe nende mkagawane huko. Baba mashindano ya CAF hayo. Mtu atoke hadharani bwana. Alete mfano kwa reference ya CAF. So lete mfano kwa reference ya vitabu vyako ulivyokuwa unaandika zamani huko. Havina hata wewe toa mfano kwa CAF. CAF website zao ndio wameandika, wenye website zao, CAF wana website. Ulizeni bwana CAF Tanzania timu gani ilicheza nusu finali CAF? Watawaambia hakuna. Sisi Yanga tunakwenda kusaka rekodi kuwa wa kwanza. Sasa nyinyi mnabishana sasa. Naona maandiko ni mengi. Hey. Hakuna hata mmoja anatoa fact. Tumecheza mwaka 74. CAF anajua hiyo? Ah, wewe ulicheza. Kama pengine ulikuwa ni bonanza mtu kaandaje kujifurahisha. Wewe unajua CAF anajua? Yaani ili uwe na mamlaka kusema kucheza nusu finali, lazima CAF atambue. Yaani CAF aseme huyu amecheza nusu finali. Yaani kusema wao wamesema maneno yao. Yaani hawajui mashindano. Yaani wewe upo mpigi majoe unaijua CAF kuliko waliokuwa CAF wenyewe. Hii ilikuwepo hii 70 ngapi? CAF hawajui jamani. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepeleka timu mbili robo finali. CAF walisema tukakubaliana. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania itapata nafasi ya kwenda nusu finali. Hasa kwa sababu Yanga ndio anataka kwenda. Mna? Nasikia waandishi hao? Nasikia wanaume hao wanafanya rehearsal hapo. Tunabishana yani. Yaani tunabishana kwamba hamjaenda, wameenda. Kacheza huyu. Tunataka mtu mwenye mamlaka atuambie kwa facts kwamba CAF anasema mwaka gani. Akitokea mchambuzi akatuambia kwa fact na reference ya CAF, sitakubali. Hata tumie kauli tena. Tusibishane, twende kwa hoja. Wewe unasema mwaka 70 na ngapi? Kolo alicheza nusu finali. Reference ya CAF umetoa wapi? Hiyo reference umetoa wapi? Sio, unaelewa bwana? Yaani tupe reference, mwaka huu imeandikwa hapa na CAF, wametambua timu za finali mashindano yao. Kama huna hiyo reference, wewe ni muongo kama waongo wengine tu. Na sisi Yanga sisi Yanga tunafanya kazi na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kupata takwimu zake. Yanga ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo sio tu ina mguu mmoja nusu finali. Unajua unaweza ukashinda lakini bado upo nje. Sisi tumeshinda mbili, mguu mmoja wapi? Kwa sisi shekhe tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nusu finali, mama yetu ikimpendeza, hawa watakuwa wametoka. Kile kibunda kile asikirudishe kwenye madawati. Kile kibunda akiongeze kwa Young Africans. Bado nusu finali sasa nimechukua na za wenzenu zimekuwa 10. Nikipata goli 10. Mpaka kafu ikiisha mimi na nyumba. 10 tena huku tena hapo. Sinaambia jamani, 5 zilikuwa za kwenu, 5 mmezipiga mimi debe hizo. Naambia mamnyeto 5 hizi zilikuwa za kwenu, 5 hizi nyingine mimi nimepiga debe hizo. Kwa hiyo 10 hizo, 5 pap, 5 pap house. Kigamboni huko. Pap pap. Tulia hivi. Bana, swali lingine kama lipo ndugu zangu waandishi wa habari. Naona maswali yamemalizika na mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza. Na naomba mkawe mabalozi wazuri kwa kuhamasisha Watanzania kutoa taarifa nzuri sahihi, kuwaeleza Watanzania umuhimu wa timu kucheza nusu fainali. Mtusaidie pia na nyie kuhamasisha watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Wiki hii kidogo jamani, mtupumzishe. Msituseme seme sana, toeni habari zetu njema kuhamasisha watu waje Benjamin Mkapa. Ni historia kwetu sisi Yanga na nyie pia waandishi, kizazi changu hichi ndugu zanguni, tunashuhudia timu inacheza nusu fainali ya CAF. Kwa hiyo unaona kuwa una rekodi kwamba nilishai kuandika au nilishai kuripoti timu ya Tanzania ikicheza nusu fainali, unaingiza kwenye CV yako. Wako wahariri wenu huko hawajaona. Kwa hiyo sisi tuitumieni kama fursa ya kuhamasishana vijana, jamani, turipoti habari njema, timu inakwenda nusu fainali. Asanteni sana na niwatakie siku njema.
Naam, hiyo yote.